Mhamiaji haramu kwa maana alisema ni mtu ile anavuka mpaka wa nchi yake kwenda nchi nyingine bila kufuata taratibu. Hiyo ndio maana kwanza kabisa mhamiaji haramu. Unavuka international border kwenda nchi nyingine bila kufuata taratibu za kiuhamiaji au za zile nchi. Hata pale nyumbani kwako, mtu aje mpaka nyumbani kwako bila kubisha hodi, hiyo sio mtu, hiyo ni mtu ambaye sio proper, ni mtu haramu vile vile. Si pale kuna privacy yako pale. Kuna hii miliki yako ya nyumba yako pale. Mtu aje tu afungue tu aingie bila hodi. Hiyo sio proper. Kwa hiyo mhamiaji haramu sana yule ambaye anakuja anavuka mipaka ya nchi kuja nchi nyingine bila kufuata taratibu za ile nchi husika. Mathalan, mtakiwa aje na passport, apite uhamiaji ambayo ni point ambayo ipo, ajaze passport lake pale ajaze, afu ndio aruhusiwe kuingia kwetu nchini. Kama akiingia bila kufuata hiyo sheria, basi maana yake ni mhamiaji haramu. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, yule aliyeingia na vibali vyote halali, tukampa siku za kukaa nchini zinaweza siku 90 na kuendelea, au miaka 2 ya wale wenye vibali vya kazi na makazi. Zile siku zikiisha, kama hajachukua kibali kingine, naye pia anakuwa ni mhamiaji haramu. Hiyo ndio aina ya pili ya wahamiaji haramu. Nafikiri nimepata vizuri hapo. Kwa ile kuingia tu nchini bila kufuata sheria na mhamiaji haramu, ile kuingia kihalali alafu ule muda ambao ulipangiwa ukaisha, uka-expire, ukaendelea kuwepo, maana pia ni kinyume cha sheria, unakuwa mhamiaji haramu. Umesema kama mna ndugu anataka kuleta ndugu yake kutoka nje kuja kwetu huko, taratibu zinajulikana. Kama kuna nchi nyingine yote ya jirani au mbali, lazima uwe na passport, hati ya kusafiria ya nchi yako. Ukishakuwa nayo, unapita pale mpakani, unasema naenda kumsalimia mwandishi wa habari fulani fulani fulani. Kwa hivyo unakaa siku ngapi? Siku 3, siku 90, au siku 90. Kuna nchi nyingine ambazo zikiingia zinatakiwa zilipe visa. Kuna ambao wanaingia free, visa ni ruhusa kuingia. Visa manake ni ruhusa kuingia. Sasa kuna ambao wanaingia ile ruhusa ambao hailipii, na kuna ambao ile ruhusa wanailipia. Analipa visa, ndio visa hiyo. Kwa kuna ambao kama anataka kulipa visa, anataka alipe visa, tena alipe online, sio alipe, atupokee tena keshi siku hizi. Tunapokea keshi pale mpakani zamani, unapata hata hela yako, unapata receipt, lakini siku hizi unalipa online. Kwa kama ndio unataka kumwalika, umpelekee barua ya mwaliko, aje na passport yake, tutampokea. Lakini kuna condition nyingine pia tunataka tuziangalie. Kama unayemwalika uwe na uwezo wa kumtunza yule mtu. Asije akaja kuwa mtu mzururaji hapa ambaye anafanya kazi. Sawa? Alafu pia wewe unayemwalika huyu mtu anayekuja kwetu nchini kwetu, utugarantii kwamba anaweza kuwa na tiketi ya kurudi ya ndege au usafiri wa kurudi kwao. Maana akaja hapa afa akakwama hapa kwetu hawezi kurudi kwao. Lazima tuhakikishe na usafiri, tiketi ya ndege ya kwenda na kurudi ipo. Hasa kwamba anatoka Ulaya. Kwa sababu jirani hapa Burundi na Rwanda hapa, basi na at least ana hela ya kutosha. Akisa kikwama aanze kurudi kwao. Sisi sheria yetu ya uhamiaji inatuambia kwamba mtu anapoingia nchini na kufanya kazi bila kibali ni mhamiaji haramu na tunamkamata na mshtaki. Yule vile vile yule anayemtumikisha naye pia anatakiwa tumkamate tumshtaki. Na faini yake ni 500,000, ni faini isiyozidi isiyopungua 500,000 na kifungo kisichopungua mwaka mzima. Kwa hiyo mhamiaji haramu na pia naye unayomfuga. URAIA PACHA ni tema ambayo watu wengi wanaipigania bila kujua maana yake ni nini. URAIA PACHA ni ile hali ya sheria kumruhusu mtu kuwa na uraia wa nchi zaidi ya moja. Kuna nchi duniani ambazo zinaruhusu hicho kitu. Kama unaweza ukawa raia wa Burundi, pia ukawa pia raia wa Tanzania. Kwa mfano Rwanda, wanasema raia wake ni raia wake tu. Hata kama ukikana ule uraia wa Rwanda, bado madam umezaliwa pale unabaki kuwa raia wa Rwanda. Na sisi kwetu ukikana uraia wetu imetoka hiyo. Na tofauti iliyopo. Sasa URAIA PACHA kisheria hapa kwetu pia upo. Nyinyi bahati mbaya hamuujui. Mfano mzuri ni kwamba wewe sasa hivi hapo ni Mnyamwezi, ukampata mume wako mzungu Mwingereza, mkazaa naye mtoto hapa Tanzania hapa, mtoto anakuwa na uraia pacha, anakuwa na uraia wa kwako ambaye ni mama yake, na anakuwa na uraia pia wa baba yake ambaye ni Mwingereza. Mpaka akifikia miaka 18 tunampasa akane uraia mojawapo, baki na mmoja wapo. Kwa hiyo uraia pacha upo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 18. Serikali yetu inafanya kazi, haikurupuki. Haikurupuki, serikali hiyo haikurupuki. Inafanya tafiti, inafanya best practice ni ipi ambayo katika ulimwengu imesha kuhudumia uraia pacha na mambo yakaenda vizuri. Mwisho wa siku tata majibu mazuri tu. Msiwe na wasiwasi, msikimbize serikali, msipeleke mbio. Maana lazima ihakikishe usalama wenu kwa serikali, ihakikishe usalama kwanza. Kwa hiyo serikali inafanya tafiti, inachunguza, inahoji watu mbalimbali, inatafuta kila kinachofaa. Mwisho wa siku itaambia uraia pacha utakuwepo, hutakuwepo, ukiwepo na kutoka na conditions zake. Tuko kurupuka, serikali haikurupuki. Mgeni yeyote ambaye anaishi hapa na kufanya kazi anatakiwa na vibali vya kufanya kazi. Kuna vibali vya aina mbili. Kuna kibali kutoka Wizara ya Kazi, Labor, anakuwa nacho, alafu na kuwa na kibali cha hati ya ukaazi, residence permit, inatoka uhamiaji. Kwa hiyo unaona wasanii wanapiga muziki wa Kongomani wale wanavyo hivyo vitu. Kwa sababu kwanza wale ni popular na kila siku tunaona majukwani. Kwa hiyo hawako mashambani kama ni mbali kutoka kupatikana. Kwa hiyo ni rahisi sana tunawakagua na tunakuta vibali wanavyo vibali kila kitu. Vibali vya kufanya kazi vya nchi yetu mara nyingi ni miaka miwili. Ni miaka miwili. Kwa hiyo anakuwa na kibali cha kufanya kazi miaka miwili, kikiisha anaomba tena. Anaomba tena. Kama tukimuona anafaa kuendelea kuwepo, tunampa. Kama tukiona hafai, tunaambia basi muda umetosha, rudi kwenu. Mtu yeyote ambaye ana vibali halali vya kuishi nchini akifanya kosa lolote la jinai, tayari kile kibali kinakufa, tunakiua. Akienda kinyume cha maadili yetu, pia sisi tuna mamlaka ya kufuta kibali chake na kumwambia ondoka. Tunafukuza moja kwa moja. Sheria yetu ya uhamiaji sura namba 54 rejea na 2016 inakataza mtu yote kuishi hapa bila kibali cha nchi. Bila kibali kwa maana ya permit, kwa maana ya vibali vya masomo au kufanya kazi. Kwa hiyo ni kwamba sasa huyu mama aliyemchukua mfanyakazi akamtumikisha, na pia sijui binti ana umri gani. Kwa hiyo tungewapata wote watu, tungewapeleka muhusika na mtuhumiwa wote mahakamani kwa pamoja. Kwa mujibu wa sheria yetu ya uhamiaji ambayo ni namba 54 rejea 2016. Kuanzia Septemba mwaka jana mpaka Septemba mwaka huu tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 580. Watuhumiwa 580. Unajua kuna utuhumiwa na kuwa mhamiaji haramu proper. Kwamba hao tumewatuhumu kwamba nyinyi sio raia. Baada ya kujiridhisha tutawachuja wale ambao tukamata jumla 580. Niwaombe wananchi wa Tabora na kwa ujumla kwamba taarifa sahihi kuhusu uhamiaji zinapatikana uhamiaji. Wasiende kwa vishoka wala mtu mwingine ambaye sio wa uhamiaji. Na milango yetu iko wazi. Na ukija kwetu hata kama umeingia kiharamu, kuja ofisini, kuja kusalimisha ofisini kwetu, hatukufungi tena. Ndio njia kufuata ni hii. Kwa hiyo ni kwamba vibali vyetu tunavyotoa ni shilingi 30,000 tu. Special Migrant Pass kwa ajili ya vibarua mashambani hawa shilingi 30,000 tu. Sasa unamkuta kanjanja au kishoka anakuambia laki ngapi, laki ngapi, kwa woga wanaogopa. Ukitaka majibu sahihi njoo uhamiaji, utasaidiwa. Ninachowaambia wananchi wa Tabora na wenye mashamba na makazi kwa ujumla ni kwamba nchi inaendeshwa kwa sheria. Na jamii yote ambayo haina sheria na kanuni ni jamii ambayo ina fujo. Unapotaka kuleta vibarua wako, njoo uhamiaji tu utuambie, tutakwambia cha kufanya. Wala hutapata tabu yoyote wala hutapata msukosuko. Unajua, niwape hadithi moja. Kuna bwana mmoja, ni hadithi hiyo, alikuwa anaitwa Pasua Kichwa. Yule bwana Pasua Kichwa alikuwa amefuga ng'ombe wake mmoja mzuri tu. Alafu alikuwa amefuga pia kuku, jogoo na mbuzi. Kwenye makazi yake akawa ameingia panya uvunguni. Yule panya akawa anakula nguo za bosi, anakula mikate ya bosi. Mwisho wa siku bosi akakereka, akachukua mtego akautia uvunguni ili kumnasa panya. Yule panya ule mtego aliuona. Yule panya mtego aliuona. Alivyoona mtego akamwambia, bana jogoo, wewe una nguvu.
Gusa hapa mtego utaguka, maisha yaendelee. Jogoo akamwambiaje, bwana wewe ndio unakula nguo za bosi, mimi sili nguo, utajua mwenyewe. Akamfuata mbuzi. Bwana mbuzi ye, na mtego nimewekewa hapa panya huu. Hebu wewe kwa sababu una nguvu, piga mtego kidogo utateguka, ili maisha yetu yaendelee. Mbuzi akasema mimi sili nguo bana. Wewe ndio unakula nguo za bosi, shauri yako na mikate ya bosi. Mimi nakula nyasi huku na shida gani? Hiyo hainihusu. Akamfuata tena ng'ombe naye. Bana ng'ombe, bana hapa kuna mtego umeweka, hebu tegua. Ushategua ile maisha yataendelea. Akamwambia bana mimi sili nguo, mimi sili mkate kama alivyojibu yule wengine. Ikafika jioni saa 12 hivi, tajiri akiwa ndani akasikia mtego umekamata tap. Sio kigiza giza. Akaingiza mkono uvunguni ile mtego. Kumbe alikamata ni nyoka mwenye sumu kali. Nyoka akamgonga mzee wa watu. Yeye mzee yako. Kimbiza hospitali. Kimbiza hospitali, mzee kalazwa. Amelazwa asubuhi kwenda kumwona mgonjwa. Wa Afrika ni wakarimu sana. Unavyoomba ndio unapeleka chakula kizuri, si ndio? Basi akachinjwa jogoo. Ile asubuhi tu kachinjwa jogoo, mzee kapelekewa supu hospitali alikolazwa. Mzee amekaa mpaka ikafika saa 9 saa 10, sumu ilikuwa kali sana. Akafariki. Jioni akaa kikao cha wanafamilia kuandaa mazishi, alichinjwa mbuzi. Ile siku ya kesho yake kuzika, akachinjwa ng'ombe. Panya akapona. Concept yangu hapo ni kwamba nyinyi ndio wale mnatakiwa mtoe taarifa, mtegue mitego ya wahamiaji haramu, mtuambie wako wapi, wanafanya nini, kupitia kauli yetu ya mjue jirani yako. Utakaposema kwamba mimi hainihusu, kama ni mhamiaji na kitu cha kudhuru, kinakudhuru wewe. Unakuwa sawa, unakuwa kafara kama yule jogoo, unakuwa kafara kama yule mbuzi, unakuwa kafara kama yule ng'ombe. Sasa sisi tusibali kuwa na akili za ng'ombe, za mbuzi wala za kuku. Tutegue mtego mapema. Yaani tuambie uhamiaji au polisi au bado kuna wahamiaji haramu wako hapa, tunaomba mje mwakague. Hiyo ni kwa ajili ya usalama wenu na nchi. Tofauti na mikoa mingine, ukienda kule kusini, Mtwara, road block wanakaa wananchi wenyewe. Beria zile za vijijini zile wanakaa wanakijiji wenyewe. Unaona alivyopata mwamko wa hiyo mjue jirani yako. Na ukikuona tu lazima akuulize kibali chako kiko wapi au anakuripoti kwenye chombo. Kwa hiyo ndio niwaombe pia na Tabora, wanapoona mgeni yeyote yule watupe taarifa, sisi tutamhoji, tukiridhia kwamba mtu ni salama kae naye, mtakaa naye kwa usalama. Tukimwona amevunja sheria za baba anafuata taratibu zote hizi ili muweze kuwa na amani katika maeneo yenu. Tutaka Watanzania walale usingizi, wasilale usingizi wa mashaka. Au ukiweka mtu shambani, kazi yako inaenda kwa amani bila misukosuko. Sasa wewe mkulima una hela yako hapo, alafu unaweka mtu haramu na unafungwa jela na shamba sitaoza. Na shamba pia likiharibika, sio hasara mkulima peke yake, na nchi pia inapata hasara. Maana sio nataka tupate tumbaku iuzwe nje, serikali ipate hela. Kwa hiyo maana sisi mjue jirani yako mapema yani. Ili nini? Ili kuondokana na misukosuko mingine sije katukuta katikati ya safari. Nimekuambia kabisa kwamba chombo cha uhamiaji ni taasisi ambayo inashughulikia usalama wa nchi. Kwa hiyo kampeni hiyo ya mjue jirani yako ni kwa ajili ya usalama zaidi wa nchi yetu. Wale ambao walizaliwa kipindi changu mimi, nyinyi wadogo nyinyi, tulikuwa na utaratibu, ukienda popote unaporipoti lazima mjumbe wa nyumba kumi ajulishe kuna mgeni hapa. Siku hizi baada ya vyama vingi kuja vyama vingi, imekuwa ile haipo. Sasa serikali kupitia uhamiaji imeona njia nzuri sasa ni kuupa elimu umma kupitia elimu ya mjue jirani yako, ili tuweze kujua tunaishi na watu gani, wanafanya nini kwa wakati gani. Mikakati iko mingi, mikakati iko mingi. Mkakati namba moja ambao dunia nzima inapigana sasa hivi ni elimu. Yaani ukishampa mtu elimu tu umempa ukombozi wa fikra. Kwa hiyo tuna mkakati wa kwanza kabisa elimu kwa umma ambao nimeshawaambia pia nini, kupitia mjue jirani yako. Ukishamjua jirani yako, rahisi sana mambo mengine kufuata kwa ukishapata elimu ya kutosha kuhusu uhamiaji, tayari unakuwa wasiwasi unakuwa umeondoka. Alafu mkakati mwingine pia ni kuboresha intelijensia. Intelijensia yetu kwamba tunaweka watu mbalimbali wa kupata taarifa. Na tunaomba nyinyi pia mkae intelijensia yetu. Maana sisi wanahabari, mkiona mtu ambaye mnamtilia shaka uwepo wake, basi na sisi mtuambie kama chombo tuweze kufuatilia. Ndio usalama wetu unakuwa Tabora ya amani, Tabora ya utulivu.
Mikakati mingine ipo ni cultural au ni doria, misako, hiyo ni kawaida. Hiyo sema ambayo, lakini mkakati ambao sasa hivi ni smart zaidi ni elimu. Tunaamini ukishampa mtu elimu kichwani huko, shida inaisha.